الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Sifa za waja wa Mwenyezi Mungu kama zilivyoelezwa katika Suratul Furqan, na tumetangulia huku nyuma kueleza sifa zao. Leo takriban tuko katika sifa ya 8. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat ila akhir al-ayat. Katika hii aya moja, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, Mwenyezi Mungu amekusanya mambo matatu. Wale ibadur Rahman, haya mambo matatu yote hujikinga nayo. Jambo la kwanza, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Jambo la pili, hawaui mtu ila kuwe na sababu ya kuuliwa, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi. Jambo la tatu, wala yaznuna, wala hawazini. Mwenyezi Mungu asema, waman yaf'al dhalika, atakayelifanya hilo, yalqa athama, atapata madhambi. Kisha yudhaaf lahu al'adhabu yawma al-qiyama, siku ya kiyama adhabu zake zitakuwa ni nyongeza. Wa yakhlud fihi muhana, na katika adhabu ataketi milele. Masala ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu tuliyazungumza. Masala ya kuwa mtu asiue kadhalika tuliyazungumza. Usimuue mtu ila kwa haki, tuliyazungumza katika Masjidu Salihin. Leo ndugu zangu watukufu wa Islamu, tutazungumza kipande cha mwisho katika aya hii. Mwenyezi Mungu asema wala yaznun, wale ibadur Rahman, waja ambao Mwenyezi Mungu yuwapenda, hawafanyi uzinifu, si wazinifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kabla ya kutaja maneno ya Mtume, Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema aya hii, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun, asema aya hii imekusanya madhambi matatu, na yote matatu ni madhambi makubwa yanayomwangamiza mtu: kushirikisha, kuua, kuzini. Na haya madhambi matatu ndio yaliyobainishwa na hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuulizwa na Abdullah ibn Mas'ud, alimuuliza ayu dhambi akbaru inda Allah, ni dhambi gani kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko madhambi mengine? Mtume akamwambia antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, dhambi la kwanza kubwa zaidi ni umshirikishe Mwenyezi Mungu wakati Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumba. Abdullah ibn Mas'ud akamuuliza Mtume, thumma ayu, kisha ni dhambi gani? Mtume akamwambia antaktula waladaka makhafata an yat'ama ma'ak, ni umuue mtoto wako kwa sababu waogopa atalishwa na wewe.
Kama wale wanaowatupa watoto wao kwa sababu tu aona kuna dhiki ya maisha. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Abdullah ibn Mas'ud akamuuliza Mtume, thumma ayyu, kisha ni dhambi gani? Mtume akamwambia, antuzania bihalilati jarik. Dhambi la tatu kubwa zaidi ni utembee, ni uzini na mke wa jirani yako. Haya madhambi matatu ambayo Mtume ameyabainisha katika hadithi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuua nafsi na kuzini, ndiyo haya haya matatu yaliyozungumzwa katika aya, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun, wala hawafanyi uzinifu. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu Waislamu, utaona masala ya zinaa Mwenyezi Mungu ameyaweka pamoja na masala ya kuua. Masala ya zinaa Mwenyezi Mungu ameyaweka pamoja na masala ya kushirikisha, na masala haya matatu yasingelikuwa pamoja katika aya na katika hadithi, ila ni kuthibitisha ya kwamba ni katika madhambi makubwa yanayomchukiza Mwenyezi Mungu, ni katika madhambi makubwa yanayomwangamiza anayeyafanya madhambi kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, hadithi aliyopokea Imam Ahmad katika musnadi yake, Mtume asema al-ainani tazniani, haya macho huzini, wazinahuma an-nadhar, zina ya macho ni kuangalia. Waliyadani tazniani, mikono huzini, wazinahuma al-batshu, zina ya mikono ni kule kushika. Mtume asema warijlani tazniani, miguu huzini, wazinahuma al-mashyu, zina ya miguu ni kule kwenda. Mtume asema walfamu yazni, huu mdomo huzini, wazinahu alqubul, zina ya mdomo ni kule kubusu. Kisha Mtume akasema walqalbu yahwa wa yatamanna, tabia ya moyo hupenda na moyo hutamani yale machafu machafu. Walfarju yusaddiqu dhalika au yukadhibuhu, tupu ndiyo inayosadikisha au ndiyo inayokadhibisha. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ilipokuwa zinaa ni dhambi kubwa, na ilipokuwa Ibilisi yuwamtembea mwanadamu katika mishipa, kama hadithi ya Mtume alivyosema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, shaitani yuwamtembea mwanadamu kama namna mishipa hii inavyotembeza damu. Ilipokuwa shaitani yuwamtembea mwanadamu, ilipokuwa shaitani kazi yake ni kumtia wasiwasi mwanadamu, ilipokuwa shaitani kazi yake ni kumpambia mwanadamu machafu ayaone kuwa ni mazuri, ilipokuwa shaitani furaha yake ni aone watu wameingia katika uzinifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta nidhamu nyingi katika Uislamu zinazomzuia Muislamu hata kuikaribia zinaa. Kuna nidhamu nyingi katika Uislamu, tutataja baadhi yake. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu alipoamua kukataza kula riba, moja kwa moja Mwenyezi Mungu alituambia tusile riba. Mwenyezi Mungu alipokataza dhulma, moja kwa moja alisema msidhulumu. Mwenyezi Mungu alipotaka watu waache maasia, moja kwa moja aliwaambia msifanye hichi, msiwaue watoto wenu. Lakini yalipokuwa ni masala ya zinaa, Mwenyezi Mungu hakusema wala taznu, msizini. Mwenyezi Mungu asema wala taqrabu zina, hata kule kuikurubia pia msikurubie. Na ndio Uislamu umepanga hizi nidhamu. Nidhamu ya kwanza ya Uislamu iliyopanga ya kumwepusha mtu na uzinifu, hata kuikaribia, Uislamu umepanga nidhamu ya ghadhul basar, kufumba hili jicho. Nidhamu hii imeelezwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, waambie waumini wanaume haya macho yao wayafumbe, wasiangalie wanawake. Kisha Mwenyezi Mungu hakutosheka, akamwambia Mtume, Wa qul lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna, waambie na wanawake pia na wao wafumbe macho wasiwaangalie wanaume, kwa sababu kule kuangalia ndiyo mwanzo wa mawasiliano ya watu kuingia katika uzinifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku moja amempanda farasi wake au ngamia, nyuma yake amempandisha Al-Fadhlu. Al-Fadhlu ni mtoto wa Abbas ibn Abdul Muttalib. Ina maana yeye na Mtume ni ndugu wa baba mdogo na baba mkubwa, watoto manake ni ndugu Ibnul Ammi. Na Fadhli alikuwa ni kijana mzuri daraja ya mwisho. Mtume Muhammad wakati watembea na Fadhli na wako juu ya kipando, ghafla akaja mwanamke mzuri akamsimamisha Mtume, akawa yamuuliza maswali Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilichomshangaza amemuona huyo mwanamke yuamuuliza Mtume, lakini macho yamwangalia Fadhli. Mtume akimwangalia Fadhli nyuma yake amuona Fadhli na yeye amwangalia yule binti. Mtume alifanya nini? Mtume alayhi salatu wassalam aliyapondoa macho ya Al-Fadhli, manake alichukua uso wa Fadhli akageuza upande mwingine, asimwangalie yule mtoto wa kike. Kwa nini? Si ni kuangalia tu. La, Mtume amelifanya hilo kwa sababu kuangalia ndiyo mwanzo wa hili tatizo ambalo kwamba leo twalizungumza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam safari nyingine ameketi na mke wake Mama Aisha na Ummu Salama, wako mahali wazungumza mahali pawazi. Ghafla akatokea Abdullahi ibn Ummi Maktum. Abdullahi ibn Ummi Maktum ni sahaba kipofu, haoni. Mtume akamwambia mkewe, akawaambia wakeze wote wawili, akawaambia ihtajiba, jiwekeni pazia asiwaone huyu anayekuja. Mama Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, innahu a'ma, mtu mwenyewe anayekuja si ni kipofu, hata tusipojiwekea pazia hatuoni. Angalia maneno ya Mtume Muhammad, kama ambavyo mwanamume ambiwa asiangalie, vile vile mwanamke yuambiwa asiangalie. Mtume akamwambia Mama Aisha, afaumiyawani antuma, ikiwa yeye ni kipofu haoni na nyinyi mvipofu hamumuoni yeye? Kwa hivyo ndugu zangu, msingi wa kwanza wa Uislamu ni ghadhul basar. Wacha kuangalia mwanamke, wacha kuangalia maumbile ya mwanamke. Mtume asema la yanzuru rajulu ila aurati rajul wala almar'atu ila aurati almar'a. Mtume asema mwanamume asiangalie tupu ya mwanamume mwenzake, wala mwanamke asiangalie tupu ya mwanamke mwenzake, kwa sababu mwanzo wa liwatwi, mwanzo wa ubasha na ushoga, watu kuangalia tupu zao. Mkisoma katika Al-Kabairi Al-Imamu Dhahabi, mwanzo wa watu wa kaumu Luti kuingia kwenye mambo ya kaumu Luti ni kuogelea mtoni tupu tupu pamoja, watu wakiangaliana, kisha yule mmoja amcheka mwenzake, ah, yule mkubwa, ah, yule ndogo, ah, yule mfupi, watu ikawa wachekana, watu wakitahamaki wameingia katika liwatwi. La yanzuru rajulu ila aurati rajul wala almar'atu ila aurati almar'a wala yufdhi ar-rajulu ila ar-rajuli fi thawbin wahid wala almar'atu ila almar'ati fi thawbin wahid. Mtume asema na wanaume wawili wakilala, ikitokea wamelala mahali pamoja, wasijifinike shuka moja, kila mtu ajifinike shuka lake. Na ikitokea wanawake wawili wamelala kitanda kimoja, na si uzuri katika Uislamu, si uzuri. Mtume asema hata watoto uliowazaa wakifikisha miaka 10, hakikisha kila mmoja yuwalala kivyake, kila mmoja kama una uwezo, kila mmoja na kitanda chake. Kama una uwezo wa vitanda, kila mmoja awe na godoro lake, yule alale kivyake, yule alale kivyake. Mtume asema wala mwanamke na mwanamke wasijifinike shuka moja eti wamelala. Huu ndio Uislamu. Msingi wa kwanza ni ghadhul basar. Yoyote ambaye wataka kuepuka uzinifu, Msingi wake wa kwanza ni haya macho yake ayadhibiti. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, ukiachilia macho yako kuangalia haramu hizi ambazo twaziona, usitarajie kwamba macho haya ambayo leo yaangalia wanawake, macho haya leo yaangalia uchafu katika simu, macho haya leo yaangalia kila sampuli ya vituko, usitarajie atakwenda kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Wataka kwenda kumuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ukiingia peponi, na hakuna starehe kama kumwangalia Mwenyezi Mungu. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, mambo ambayo peponi yana starehe kama wanavyozungumza wanazuoni. Hakuna jambo lenye starehe kama mko peponi mwastarehe, kisha Mwenyezi Mungu yuwajidhihirisha kwa namna anavyotaka, nyinyi mumwangalia. Mtume asema ndiyo muntahal mut'a, ndiyo kipeo, upeo wa starehe ni kumwona Mwenyezi Mungu katika pepo. Watarajia vipi kwenda kumuona Mwenyezi Mungu wakati macho yako hayana mipaka? Mapaja ya haramu yaangalia, tupu za haramu yaangalia, kila sampuli ya vituko macho yako yaangalia. Ghadhul basar. Katika nidhamu za Uislamu zinazopelekea mwanadamu ajizuie na uzinifu, nidhamu ya pili ni alkhalwa, faragha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, la yakhluwanna ahadukum bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahram. Mtume asema mmoja wenu asiketi faragha na binti, asiketi faragha na mtoto wa kike, ila yule mtoto wa kike awe na maharimu yake, iwe pale mahali kuna ndugu yake, iwe pale mahali babake yuko, pale mahali dadake yuko, pale mahali mamake yuko, awe na mmoja katika maharimu zake ambaye atazuia tatizo lolote kutokea. Katika hadithi nyingine Mtume asema, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma. Mtume asema mwanamume hakai faragha na mwanamke ila sheitani huwa ndiye watatu wao. Utaketi faragha na mwanamke, sheitani atakupambia, hata kama ana macho mabaya, mwisho utamwona na macho mazuri. Hata kama sura yake ni mbaya kimtizamo wako, lakini maadamu umeketi faragha na yeye, sheitani atakupambia mpaka sura yake utaiona mzuri. Baada ya kile kitendo ukiondoka wewe mwenyewe utajiuliza, mimi wakutembea na yule? Wamdharau sasa. Lakini kabla ya hapo Ibilisi amefanya nini? Amekupambia mpaka ukamuona huyu mwanamke mashallah. Sasa je, ikiwa pengine ni mwanamke ankuja nimsomeshe Qur'ani, haifai. Haifai. Masala ya kwamba mmejifungia chumba wewe na yeye wamtwalisha Qur'ani, alif be, hakuna. Wala si maana ya kwamba Mombasa, kwani Mombasa nzima hakuna wanawake wanaojua kusoma Qur'ani ila wewe tu ndio ukanaye faragha wamsomesha? La, la, katika Uislamu haifai. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine maarufu, Mtume anasema iyyakum waddukhula ala nisaa, na watahadharisha kuingia kwa wanawake. Kuna bwana mmoja akamwambia Mtume, afaraaita alhamwa, onaje shemeji, ile ni upande wa kuumeni au wa upande wa kikeni? Mtume akasema alhamu almautu, shemeji ndiye mauti, shemeji ndiye kifo. Manake uzinifu waweza ukafanyika kwa lile lile jina la ushemeji, na watu huku nje wakajenga fikra, ni mtu na shemeji yake, kumbe kuna mengine ya zaidi ya ushemeji ambayo yaendelea. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la pili ambalo Uislamu umepanga au Uislamu umeweka ili kuwaepusha watu na uzinifu, Uislamu umeweka neno al-khalwa. Ni makosa, makosa, makosa mwanamume kuketi faragha na mwanamke, iwe ni kwa sababu yoyote, haifai. Katika nidhamu za Uislamu ambazo kwamba zimepanga kuwaepusha watu na zinaa, Ni masu almar'ati alajnabiyya, kumgusa mwanamke wa kando. Mtume katika mambo ambayo alijiwekea ni miko, ni mwiko kwake. Katika mambo ambayo Mtume alijiwekea ni mwiko, Mtume katika maisha yake hakuwahi kuyafanya. Mtume huu mkono wake haukuwahi kugusa mwanamke ambaye si maharimu yake au si halali yake. Mtume hakuwahi. Katika hadithi Mama Aisha ulizwa, aambiwa Mtume kwenye Qur'ani ni twasoma Mtume aliwabei wanawake. Kubei ni kuvoti, na mtu kubei ni mmoja anyoshe mkono, mwingine ampe mkono, kisha yule aliyepewa mkono amwambie yule mwenzake, nimekubei kwamba nitakusikiza, nitakutii, nitakufanyia kadhaa. Ayazungumza hayo maneno, sitokuasi ukiniamrisha jambo. Suratul Mumtahina mwisho kabisa wa aya yazungumza kwamba wanawake wakimjilia Mtume kumbei, Mtume akubali kubeiwa na wanawake. Mama Aisha aulizwa, Mtume aliwabei vipi wanawake? Je, aliwapa mkono? Mtume, Mama Aisha akasema, ma massat yadu rasulillahi yada mra'atin qattu, Mtume katika maisha yake hakuwahi mkono wake huu kugusa mwanamke ambaye kwamba si halali yake au si maharimu yake. Kisha akasema innama bayaahunna bilkalam, Mtume aliwabei wale wanawake kwa maneno, hakuwabei wale wanawake kwa kuwapa mkono. Na ndio hadithi tunaoisoma madrasa, Mtume asema inni la uswafihu nisaa, hakika yangu mimi sipeani mikono na wanawake. Kwa sababu ndugu zangu, sote tukubaliana kuwa mwili wa mwanamume una hisia, haswa sehemu hii ya hapa. Mwili wa mwanamume, mwili wa mwanamke una hisia, haswa hii sehemu. Na ndiyo maana katika mambo ya udhu, ukitawadhi, ukigusa tupu yako ya mbele au ya nyuma, ukigusa kwa sehemu hii udhu hautanguki, lakini ukigusa kwa sehemu hii udhu wako watanguka. Kwa nini iwe sehemu hii peke yake ndio inayotangua udhu, sehemu ya huku haitangui udhu? Ni kwa sababu sehemu hii ndiyo sehemu iliyokusanya hisia zaidi. Sasa waenda wampa mtoto wa watu mkono, mkono wako uko moto, wake uko moto, wewe utarajia nini? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi yasema, la an yut'ana ahadukum bihadidatin fi ra'sihi khairun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu. Mtume asema ni afadhali mtu akudunge sindano kwenye kichwa akutoboe, ni afadhali, Mtume asema, kuliko uende ukamguse mwanamke ambaye si halali yako. Manake Mtume asema kudungwa sindano utokwe na damu kwenye kichwa ni bora zaidi kuliko mkono wako uguse mwanamke ambaye si halali yako. Hii ndugu zangu ni jambo la tatu katika yale mambo ambayo Uislamu umeweka ni nidhamu ya kwamba lau Waislamu watafuata nidhamu hizi, mambo ya zinaa yatapungua. Miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umepanga ni haya masala ya wanawake kujistiri. Mwanamke katika Uislamu, sehemu ambayo kwamba yafaa kuonekana ni hivi vitengele viwili vya mikono na uso. Na kuna ikhtilafu pia katika vitengele viwili vya mikono na huo uso. Ukisoma kitabu cha Sheikh Albani, Hijabu almar'ati almuslima, utaiona ile ikhtilafu ya wanazuoni ndefu. Je, mwanamke afaa kuonekana wapi? Kuna baadhi ya ulamai wasema aonekane vitengele viwili vya mikono na huu uso. Hoja yao wamesema ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wanawake wasidhihirishe mapambo yao ila kile kilichodhihiri. Wengine wasema hata hiyo mikono pia na uso vifichwe. Uislamu umekuja na nidhamu, mwanamke ajistiri, mwanamke avae vizuri, na hata kama ana mapambo kwenye mwili wake, mwanamke yule mapambo yale asiyaonyeshe. Mwanamke akizungumza na wanaume akazanishe sauti. Yote ni kwa sababu gani? Kuepusha mambo ya zinaa.
Soma Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna, nyinyi wake za mtume si sawa na wanawake wengine mkiwa na takwa. Mwenyezi Mungu akawaambia hivi wake za mtume, fala takhla'na bilqawl, mkizungumza msilegeze sauti. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, yule mtu ambaye kwenye moyo wake kuna ugonjwa asije akafanya tamaa kwa kuisikia ile sauti tu imelegezwa yavutwa mpaka ule mwenye ugonjwa akaanza kufanya tamaa na mmoja katika wakeze mtume. Wa qulna qawlan ma'rufa, kisha Qur'ani haikutosheka, waqarna fi buyutikunna, ikawambia wakeze mtume kaeni majumbani, hakuna kama hakuna dharura ya kutoka mtu asitoke. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na mtu ikiwa ameamua kutoka asijitoe waziwazi kama zamani walivyokuwa wanawake wakijitoa waziwazi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wala yadhribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna, wala mwanamke akitembea asijipige mguu chini ili watu wakajua mapambo yaliyo katika miguu. Zamani wanawake wakati wa maswahaba, wanawake kwenye miguu yao walikuwa wakivaa zile khilkhal, wakivaa zile bangili ambazo mtu akipiga hutoa sauti zikigongana. Sasa wanawake wakivaa, mtu akanyaga kwa nguvu ili zitoe sauti, wanawake wanaume muangalie miguuni. Mwenyezi Mungu akasema mtu asilifanye hilo kwa sababu ndiyo mlango wa kwenda kuzini. Sasa ndugu zangu, angalia leo barabarani hapa, kila umuonaye ana kikuku cha mguuni, na ili kionekane kile kikuku, awe ni Muislamu awe si Muislamu, lazima nguo kidogo ipande nini, ipande juu, ili uone kwamba kule mguuni pia kuna mapambo yamewekwa. Na yote haya ndugu zangu ni haramu. Ahmad Shauqi Bek, mmoja katika mashuarai wa Misri, amiru shuara, ana kasida yake mzuri ameandika, khada'uha biqawlihim hasna'u walghawani taghurruhunna thana'u, asema wanawake kuwadanganya kwao ni umwambie tu kwamba ni mzuri, kumwambia ni mzuri basi atajiangalia kwenye kioo mara kumi kumi, ni mzuri kweli au vipi? Katika jumla ya abiati zake asema, aelezea mwanzo wa uzinifu, asema nadharatun fabtisamatun fasalamun fakalamun famawidun faliqaun. Mambo sita. Asema jambo la kwanza linalopelekea watu kuzini, nadharatun, utamwangalia mwanamke. Baada ya kumwangalia, fasalamun, utampigia salamu. Baada ya kujibu salamu, fakalamun, utazungumza na yeye. Baada ya kuzungumza na yeye, nadharatun fabtisamatun, kwanza utamwangalia, fabtisamatun, utacheka na yeye, utasmail na yeye, na yeye akionyesha kukubali smile yako, fasalamun, utampigia salamu. Baada ya kumpigia salamu, akijibu salamu, fakalamun, utamuuliza hali yako waendeleaje. Baada ya mazungumzo kidogo, famauidun, utatafuta makutano na yeye, utatafuta appointment na yeye, mtakutana lini, saa ngapi? Asema faliqaun, baada ya kutafuta miadi mtakutana. Sasa hakutuambia baada ya kukutana kutakuwaje, lakini haya mambo sita ameyataja: nadharatun, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, famauidun, faliqaun. Na yote haya yameharamishwa katika Uislamu ikiwa hakuna jambo ambalo kwamba ni la msingi, ikiwa mahali pachelewa fitna, yote haya yamekatazwa ndugu zangu. Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu wa Islamu, zinaa ambayo Mwenyezi Mungu amewasifu waja wake kwamba wameiepuka ndiyo maradhi ambayo leo yameenea katika jamii. Imefikia daraja mpaka watu hudanganyana. Watu hudanganyana. Ukiingia kwenye social media utaona mara mtu ameandika mtu asipofanya mapenzi si muda gani atapata madhara kiasi fulani. Yote ni kujaribu kuwasukuma watu waende wakafanya uchafu, watu wafanye uzinifu. Angalia ndugu zangu, baadhi ya mifano michache tu ya watu ambao Mwenyezi Mungu aliwapa hiyo nafasi na wakaiepuka. Tunao mfano wa Nabii Yusuf, twamzungumza mara kwa mara.
Nabii Yusuf mara kwa mara twasema alipata nafasi tatu. Nafasi ya kwanza, yeye ndiye aliyetongozwa. Nafasi ya pili, yule mwanamke alijiandaa kwa ajili yake. Nafasi ya tatu, yule mwanamke ndiye aliyefunga milango. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat alabwaba wa qalat hayta lak. Nabii Yusuf akasema innahu rabbi ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Ile hadithi ambayo Mtume ametuelezea wale mabwana watatu, yule mmoja ambaye aeleza asema nilikuwa na binti ya ammi yangu, binti mimi ikawa namtamani namtongoza, lakini binti hanitaki. Siku alipopata matatizo yuwatafuta pesa na hakuna wa kumpa isipokuwa ni mimi. Alipokuja nikamwambia siku zote na kuhitajia hunitaki, pesa hizi lakini nimakinishe na nafsi yako. Yule binti kwa dhiki aliyokuwa nayo akawa hana budi, mpaka tumefika mahali pa kitendo. Hadithi yasema mpaka nimeketi kwenye pembe zake nne. Pembe zake nne, tafsiri ni kwamba kumebakia kitendo tu. Yule mwanamke akanambia ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, wala tafudha alkhatama illa bihaqihi, hii pete usiivunje ila kwa haki yake. Yule bwana asema niliposikia ittaqillaha, muogope Mungu, asema nikaondoka, na nilikuwa nina uwezo wa kufanya kwa hali tuliyokuwa nayo, lakini nikaondoka nikamwachia na mapeni mwanamke kama yule, sikuchukua hata ndururu kwake. Hadithi ya wale watatu ambao waliingia kwenye pango, kila mmoja akatawasal na amali yake mzuri aliyoifanya. Soma katika vitabu na katika tafsiri. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alipokuwa yuwatembea, Sayyidina Umar alikuwa akitembea usiku watu wakilala, imma atatembea na Abdurrahman ibn Auf au atatembea na Zaid ibn Aslam kuangalia kama Madina kuna utulivu. Yale mambo ambayo leo tunaita sijui ni sungusungu, watu kuzunguka usiku kuangalia kama mtaa una amani, haya ni mambo Sayyidina Umar aliyafanya katika khilafa yake. Sayyidina Umar yuwatembea akafika kwenye nyumba, yuwasikia mwanamke ndani yuwazungumza, asema tatawala hadha al-lailu waswadda janibu wa arraqani alla khalila ulaibu fawallahi laula Allahu tukhsha awaqibu lahurrika min hadha as-sariri jawanibu makhafata rabbi wal haya'u ya'ufuni wa ikramu ba'li an tunala maratibu. Asema usiku ni mrefu, waswadda janibu, unaona kiza kimekuwa kingi, wa arrakani alla khalila ulaibu, na kinachonifanya nisipate usingizi ni kuwa sina mwanamume wa kuchezana yeye usiku wote huu. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, laula Allahu tukhsha awaqibu, lao ningelikuwa siogopi adhabu ya Mwenyezi Mungu, la hurrika min hadha sariri jawanibu, ningelitafuta mwanamume akaingia hapa hichi kitanda kikatetemeka. Makhafata rabbi, lakini siwezi kulifanya kwa sababu namuogopa Mwenyezi Mungu. Wal hayau yaufuni, na haya pia yanizuia, naona haya kuyafanya mambo kama hayo. Wa ikramu ba'li an tunala maratibu, lakini pia namheshimu mume wangu, kipando chake, heshima yake sije ikaharibika. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamwambia yule aliyekuwa naye, akamwambia itie alama hii nyumba, akaitia alama. Kisha alipofika nyumbani akamuita binti yake Hafsa, akamwambia kam tasbiru almar'atu an zawjiha, ni muda gani mwanamke aweza kuvumilia kutofanya jimai, kutofanya mapenzi na mumewe? Hafsa ikawa yuona haya, akamwambia la, nijibu binti yangu, haya ni mambo ya kidini. Mama Hafsa akamwambia aweza akavumilia miezi miwili, aweza akavumilia miezi mitatu, lakini ikifika miezi minne babangu huwa ni uthakili, huwa ni uzito. Sayyidina Umar akaandika barua, kukapelekwa kwa majeshi yote yaliyotoka kwenda kupigana jihadi. Kila mwanamume ambaye ashamaliza miezi minne katika jihadi, kwanza arudi nyumbani, aje aitulize hali ya nyumbani, kisha baada ya muda kila kitu kimetulia, arudi tena katika jihadi. Ikawa hiyo ndiyo karari, mtu aenda kwenye jihadi hata muda ukawa mrefu namna gani, baada ya miezi minne wale warudi Kutuliza hali ya nyumbani, wale waliokuja kitambo kutuliza wao warudi waelekea katika jihadi. Watu wakiishi katika namna hii. Lakini angalia namna zamani watu walivyokuwa wazito na masala ya zina. Kuna kitabu kimetungwa chaitwa Manhajul Istifaf, njia za mtu kujichunga. Ndani ameandika kisa kizuri, ndani kina mawaidha ambacho kimetokea vile vile wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Asema kijana Sayyidina Umar kila akimuona alikuwa akifurahi. Kijana khamsu salawat. Huyu kijana akaja akafa ghafla. Sasa Sayyidina Umar yuelezwa sababu ya kufa. Aelezwa, aambiwa huyu kijana aliswali salatul isha, akatoka yorudi zake nyumbani, barobaro hajaoa. Njiani akapata mwanamke. Kwa tabia ya kibinadamu yule mwanamke akajipendekeza na yeye akashawishika na ule binti, akaamua aende na yeye yule binti kwake. Binti alikuwa na kwake. Lakini walipofika wakati ule binti yuwavua nguo, yule kijana akaikumbuka ile aya Mwenyezi Mungu aliyosema, innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wale wenye takwa huteleza na wao pia, si kwamba hawatelezi, lakini wakiteleza kidogo tu hukumbuka, wakikumbuka hurudi kwa Mwenyezi Mungu. Yule kijana alipoikumbuka hii aya akaisoma, akaanguka, akapoteza fahamu. Yule mwanamke akafanya kila mbinu, fahamu zimrudie hazimrudii. Akatafuta watu wakasaidiana mpaka wakampeleka nyumbani kwao. Babake huyu kijana akammwagia maji mpaka kijana fahamu zikamrudia. Akamuuliza, mwanangu una nini? Kijana akamueleza, nimetoka msikitini, kumetokea amri kadha kadha. Akamwambia, lakini huyu binti wakati yuwavua nguo nikaikumbuka ile aya, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Huyu kijana alipoisoma hii aya akaanguka akafa kabisa. Sasa Sayyidina Umar ibn al-Khattab aambiwa na kijana ashazikwa. Sayyidina Umar akamwambia wale waliomzika, afala kuntum adhantumuni bimautihi, kwa nini hamkunipa habari na mimi nikaja kwenye hiyo kwenye kumswalia na kumzika kijana kama huyu? Kisha akaenda pale kwenye kaburi yake akamswalia. Baada ya kuswali, kabla ya kuondoka, akasoma aya akasema, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, yoyote ambaye ataogopa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu ajue kule peponi atakuwa na mabustani sampuli mbili, mabustani ya juu kabisa atapata na kuna mabustani ya chini pia atapata. Ndugu zangu, tumalizie mazungumzo, na haya ninayoyazungumza zaidi nayaelekeza kwetu sote, lakini haswa haswa nayaelekeza kwa ndugu zetu mabarobaro, wale ambao mpaka sasa bado damu zetu za kimbia mbio, ima za kimbia mbio sana au zimeanza kupunguza kasi. Tutakachokimaliza kukizungumza ni kwamba zinaa ni deni, na kila mmoja akiondoka msikitini, ndugu zangu, asisahau hii nukta, zinaa ni deni. Kama unavyokwenda kwa mtu ukamwambia nikopeshe shilingi 10 nitakulipa, au mtu akaja kwako akamwambia nikopeshe shilingi 10 nitakulipa, basi na ujue zinaa ni deni. Zinaa ukishakuzini ujue umekopesha, ni lazima utakuja kulipwa, na utalipwa kwa namna ile ile uliyokopesha. Sisi leo ukimkopesha mtu, tuache mambo ya mabenki ya mambo ya riba, lakini sisi ukimkopesha mtu shilingi 100, si atakulipa shilingi 100? Ukimkopesha 200, si atakulipa 200? Basi na zinaa nayo ukikopesha hakikisha utalipwa. Ikiwa leo una nguvu zako watembea na mabinti za watu, kulipwa utalipwa, mabinti zako watatengezwa vizuri. Naitumia hii lugha ili nyinyi mabarobaro wajua wakati mpaka tumie lugha kidogo sababu za karibiana. Leo jifanye wewe ni kidume, leo wabadilishe kama unavyobadilisha nguo, lakini ujue watilka alayamu nudawiluha baina nnas, hizi siku zazunguka.
Hawa tunaowaona leo ni wazee, walikuwa barobaro kama nyinyi, walikuwa barobaro kama sisi, lakini siku zimezunguka leo wakaoa wakapata vibinti. Yule mzee ambaye alitulia uzeeni mwake, Mwenyezi Mungu humlipa mabinti zake hutulia, hutulia hata wakashawishiwa hawashawishiki. Mwenyezi Mungu yuamlipa yule mzee kwa sababu ubarobaroni mwake alijizuia na vibinti vya watu. Yule mzee ambaye leo mabinti zake watu wawabadilisha mtaa mzima, kila mtaa watu wamjua binti ya fulani. Tafsiri yake ni kwamba huyu mzee katika ubarobaro wake hakubakisha mtaa, na Mwenyezi Mungu na yeye hujaalia binti yake kwenye mtaa habakishwi. Kwa hivyo ndugu zangu, zinaa ni deni, na ikiwa leo ubarobaro wako wakutuma utembee na wake za watu, tembea nao, ni wakati wako, una nguvu, lakini kumbuka, watilka alayamu nudawiluha baina nnas, utakuja kuoa, Mwenyezi Mungu atakuja kumtia ushetani yule mke. Yote utakayomfanyia wewe yatakuwa hayamtoshi, kinachomtosha ni mpaka atafute watu wengine wamtengeze, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ya zinaa hulipa hapa hapa duniani, mbali na adhabu ya akhira. Lakini ishu ya zinaa, wewe fanya unaoyafanya ujue, lakini malipo ni hapa hapa duniani. Omba Mungu usizae vibinti, lakini ukizaa shekhe hutopona, kwa sababu ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Imamu Shafi'i katika maneno yake ya hikma alisema, ifu taifa nisaukum fil mahrami, jikingeni nyinyi wake zenu watajikinga katika mambo ya haramu. Watajannabu ma la yaliqu bimuslimin, jiepusheni na mambo ambayo hayastahiki kwa Muislamu. Inna zina dainun, asema zina ni deni. Fa in aqradtahu, ukikopesha, kana alwafa fi ahli baitika fa'alami, ujue kulipo utalipwa kwenye familia yako. Man yazni yuzna bihi walau bijidarihi, atakayezini, Imam Shafi asema, na yeye nyumbani kwake kutaziniwa. Walau bijidarihi, lau utamshika mtoto wa watu uende kwenye ukuta wa mtu umbamize mpaka umalize, Mwenyezi Mungu ataleta watu huko waje kwenye ukuta wako wa nyumba wabamizane. Yani kulipo utalipwa tu. Man yazni yuzna bihi walau bijidarihi. Na ndio maana nimetangulia kusema zinaa utalipwa vile ulivyoifanya. In kunta ya hadha labiban fafahami. Imam Shafi asema kama una akili fahamu, kama una akili fahamu. Na abiati ni nyingi, lakini tumetoa hizi na wakati umetumalizikia. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tulichokuwa tukizungumza leo, Mwenyezi Mungu amewasifu waja wake akasema wala yaznuna, na hawazini. Na sisi ili tuingie katika waja wa Mwenyezi Mungu waliosifiwa ndani ya Qur'ani, ni tujiepushe na masala ya zinaa. Mwenyezi Mungu inshallah azitwahirishe ndimi zetu na kuzungumza urongo, na azitwahirishe tupu zetu na kufanya mambo ya haramu. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.